السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الشاعر الحكيم: إن الشباب والفراغ والجدة مفسدة المرء أي مفسدة. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake na mafunzo yake, ameweka wazi sababu zile za uongofu na kwamba jambo la hidayah lipo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza anayemtaka yeye, na hivyo hivyo anampoteza anayemtaka yeye. Jambo la hidayah lipo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafanya vile atakavyo, kama anavyosema katika suratu Nahli, walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, na lao angelitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala angelikujalieni nyinyi kuwa ni umma mmoja, nyote mko sawa. Walakin yudhillu man yasha'u, lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anampoteza anayemtaka, wayahdi man yasha, na anamuongoza anayemtaka. Wala tusaluna amma kuntum ta'malun, na wallahi mtaulizwa kunako yale ambayo mlikuwa mkiyafanya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake akatuwekea wazi sababu za uongofu, kadhalika na zile sababu za mtu kupotea, na hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwanadamu ikatakikana, ikawa ni lazima kwake yeye, ikatakikana kwake yeye afuate zile sababu za hidayah ambazo zimeshawekwa wazi, sababu za kuongoka kwake, na aachane na sababu za kupotea kwake. Katika sababu za kupotea kuna zile ambazo mwanadamu anaweza kujiepusha nazo, kama vile marafiki waovu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, mathalu aljalisi salih, mfano wa rafiki aliyekuwa mwema, yani mtu anayekaa vikao vilivyokuwa vizuri, walijalisi sawi, na vikao viovu, mfano wa mtu anakuwa na rafiki mwema na rafiki muovu, kamathali sahibi almiski, ni mfano wa muuza miski, muuza mafuta ya uturi, mafuta mazuri, anayesuhubiana na rafiki mwema, rafiki mzuri. Kamathali sahibi almiski, ni mfano wa mtu anayeuza miski. Wakiri alhaddadi, na mfano wa mfua vyuma. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ya'damuka min sahibi almiski, hautokosa wewe kutoka kwa yule sahibu almiski, muuza mafuta mazuri, hutokosa moja kati ya vitu viwili, imma tashtarihi, Ima utanunua kutoka kwake, na usiponunua ima tajidu rihahu, basi ima utapata harufu yake kwa kule kusuhubiana naye, ima ununue au ima upate harufu yake. Wakiru alhaddad, na mfua vyuma, yuhriku badanaka, yeye atauchoma mwili wako, atakichoma kiwiliwili chako. Au tajidu minhu rihan khabitha, ima achome kiwiliwili chako, tahriku badanaka au thawbaka, au achome nguo yako, au tajidu minhu rihan khabitha, au upate kutoka kwake harufu mbaya. Hiyo ndio mfano ambao Mtume swalla salama ametupigia sisi kunako vikao vilivyokuwa vizuri na vikao vilivyokuwa viovu, marafiki waliokuwa wema na marafiki waliokuwa waovu. Sasa hizi ni katika zile sababu ambazo ni sababu za upotovu na mwanadamu anaweza kujiepusha nazo. Hivyo hivyo matamanio ya nafsi, Allah subhanahu wa ta'ala akayaeleza kwamba ni sababu ya kupotoka mtu. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, na ni nani aliyepotea zaidi katika wenye kufuata kuliko yule ambaye anafuata matamanio yake pasi na mwongozo utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuonyesha kwamba pia matamanio ya nafsi mtu anaweza akajiepusha nayo akayazuia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu An-Nazi'at, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye aliogopa kisimamo mbele ya Mola wake, akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio ya nafsi, akaizuia. Kwa maana ya kwamba matamanio ya nafsi mtu anaweza akayazuia na kuyafuata, kuiendekeza nafsi ni sababu ya mtu kupotea. Allah subhanahu wa ta'ala akasema yule ambaye atahofia kisimamo mbele ya Mola wake, akaikataza nafsi yake kunako na matamanio, fa innal jannata hiya al-ma'wa, basi mtu huyu pepo ndiyo makazi yake. Haya ni katika yale mambo ambayo ya upotovu na mengineyo ambayo yametajwa katika sheria, mtu anaweza kujiepusha nayo, na kuna mengine ambayo kiasli mtu kujiepusha nayo mambo hayo ni vigumu. Sasa hapo sheria inakutaka sehemu hiyo wewe utumie vizuri sehemu hiyo, marhala hiyo uitumie vizuri, kama marhala ya ujana ambayo mshairi tunatoka kusoma maneno yake, anasema inna shababa wal faragha wal jida, kwa hakika ujana na faragha, ujana na mtu kuwa na faragha, kuwa na nafasi ya kufanya mambo, nafasi anayo, waljida na uwezo, mafsadatul mar'i ayya mafsada, ni sehemu ya kuharibika mtu. Hivi vitu vitatu, watu wengi wanaoharibika, basi kuharibika kwao kukubwa ni kupitia hivi vitatu: ujana na faragha na uwezo wa kufanya mambo, kwamba uwezo anao. Mafsadatul mar'i, mambo haya matatu ni pahala pa kuharibika mtu, ni vitu vyenye kumharibu mtu. Aya mafsada, uharibifu mkubwa. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, katika suratul Ahqaf akasema subhanahu wa ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, sisi tumemuhusia mtu awafanyie wema wazazi wake wawili. Hamalatuhu ummuhu kuruha, amebebwa yeye, amembeba yeye mama yake kwa tabu. Wa wada'atuhu kuruha, na akamzaa kwa tabu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na kule kubebwa kwake mimba na ile fisali yake kupambanuka sasa kuwa ni mtu, yani kule mpaka kufikia kuacha kunyonya, 30 shahra ni miezi 30, takriban miaka miwili na nusu. Hata idha balagha ashudda, hivyo hivyo mpaka alipofikia ashudda, ni balaghi yake, akawa ni mtu mzima sasa, ni barobaro. Wa balagha 40 sana, akafikisha miaka 40 huyu mtu. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, anasema huyu mtu anatakiwa aseme hivi, Rabbi, e Mola wangu, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, niwezeshe mimi kuzishukuru neema zako ambazo umenineemesha juu yangu, umezineemesha juu yangu, wa ala walidayya, na juu ya wazazi wangu, wa an a'mala salihan tardhahu, Na uniwezeshe mimi kufanya matendo mema ambayo wewe Mola wangu unayaridhia. Wa aslih li fi dhurriyati, na unitengenezee mimi katika kizazi changu. Inni tubtu ilaika, kwa hakika mimi nimetubia kwako. Wa inni minal muslimin, na hakika mimi ni katika Waislamu, ni katika waliojisalimisha. Kuonyesha ya kwamba ujana ni pahali pa kuharibu mambo. Ghaliban ya watu wanaoharibu maisha yao, wanaoharibu mwelekeo wao ni sehemu ya ujana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha hivyo kwamba ujana ndivyo ulivyo, ni sehemu ya maharibifu kama mtu hakuutumia vizuri. Akasema mtu anapofika miaka 40 kuna maneno haya atakuwa ayaseme: ewe Mola wangu, niwezeshe mimi kuzishukuru neema zako ambazo umezineemesha juu yangu na umezineemesha juu ya wazazi wangu, bali vile vile wa an a'mala salihan, uniwezeshe mimi kufanya matendo mema tardahu, ambayo wewe Mola wangu unayaridhia matendo hayo. Wa aslih li fi dhurriyati, na unitengenezee mimi katika kizazi changu. Ni ishara kwamba wewe unaondoka hivyo. Inni tubutu ilaika, mimi nimetubia kwako, kwa maana kwamba huku nyuma kuna mambo mengi mtu uliyaharibu. Wa inni minal muslimin, na mimi ni katika wale waliojisalimisha. Kwa hiyo kuna mambo ya kumharibu mtu katika yale ambayo yeye mwenyewe binafsi anaweza akajiepusha nayo, akaikaza nafsi asifuate matamanio. Kadhalika akaepukana na marafiki waovu, ni mambo ambayo mtu anaweza kujiepusha nayo kwa kuwa ni sababu za kupotoka. Lakini kuna mengine ni wasu wa mtu. Ujana mtu hawezi kukataa, wala mtu hawezi kutamani uzee. Hivyo hivyo kinyume chake, mzee hawezi kutamani ujana, kamba ukarudi ujana akarekebisha pale alipoharibu. Hilo ni fursa ya pale pale katika hali ya ujana. Sasa kuonyesha hivyo kwamba ujana ni sehemu ya kuharibu mambo na ni jambo ambalo mtu hawezi kujiepusha nalo, kama yalivyo mambo mengine ambayo mtu anaweza kujiepusha nayo. Sasa sehemu hii sheria ikatutaka sisi tuitumie vizuri fursa ya ujana na marhala hii, sheria ikaja sisi ikatutaka tuitumie vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, ightanim khamsan qabla khamsin, tumia vizuri mambo matano, tumia fursa ya mambo matano, yani chuma kupitia mambo matano, kabla khamsin, kabla hajakukuta mambo matano. La kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, shababaka qabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Utumie vizuri ujana wako, kwa kuwa ni sehemu ya maharibifu kama mtu hajautumia vizuri, na ni jambo ambalo mtu hawezi kujiepusha nalo. Unachotakiwa wewe ni kuutumia vizuri. Kadhalika wasihataka qabla saqamik, na vile vile siha uliyokuwa nayo, afya kabla ya maradhi yako, wa ghinaka qabla faqrika, na ukwasi uliokuwa nao wa kimali kabla ya kufukarika, wa faraghaka, na ile faragha uliokuwa nayo nafasi, kabla shughuli, kabla ya kushughulisha kwako, wa hayataka kabla mautika, na hivyo hivyo utumia uhai wako vizuri kabla ya mauti yako. Kwa hiyo nataka kukionyesha hapa ni kwamba ujana ni sehemu ya maharibifu ya watu. Kuna asilimia kubwa walioharibika, utaona maharibifu yao yalianza katika hali ya kupale kupevuka kwao kuelekea huo ujana, ni sehemu ya maharibifu. Sasa sheria ikatutaka sisi tuitumie vizuri sehemu hii, kwa kuwa mtu hawezi kujiepusha nalo hili jambo. Na sampuli ya kuutumia vizuri ujana wa mtu ni mtu kudumu katika utiifu, na bora ya utiifu ni mtu kuwa katika talabu la ilmi, akawa yeye ni mwanafunzi anajishughulisha katika jambo la kutafuta elimu. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema katika mashairi yake, safir tajidu iwadan amman tufarikuhu wansib fa inna ladhidha al-aishi fi an-nasab. Safiri, yani katika hali ya ujana mtu unaweza kuyafanya haya. Katika bora ya utiifu ni mtu kujishughulisha na kuisoma dini ya Mola wake, akamjua Mola wake. Ash-Shafi anasema safiri, tajidu iwadan amman tufariqu, utapata badali ya wale unaoachana nao, unaofarikiana nao, uliacha ahli na wengineo, utapata badali. Wansib fa inna ladhidha al-aishi fi an-nasab, nasimama sawa sawa. Kwa hakika maisha matamu yapo katika an-nasab, kusimama sawa sawa, ukayaendea mambo ya utiifu, na bora katika hayo ni talabul ilmi. Kisha anasema inni raaitu wuqufa alma'i yufsiduhu, Mimi nimeona kusimama kwa maji kuna yaharibu hayo maji. Maji yakiwa yamesimama sehemu moja hayataharak, hayatikisiki, yanavunda, yanaharibika. Insala taba wa in lam yajri lam yatib, lakini yakitembea maji taba, yanakuwa mazuri, wa in lam yajri lam yatib, na yakiwa hayatembei maji hayawi mazuri, yanaharibika. Wal asadu laula firaqu al-ardi maftarasat, na hivyo hivyo simba lau siku farikiana na ardhi akatoka, maftarasat, asingekamata. Wasahamu laula firaqu alqausi lam yusib, na hivyo hivyo asahamu, mshale, lau sikufarikiana na upinde ukatoka, lam yusib, usingelenga wala usingepatia. Kwa hiyo sehemu nzuri ya mtu kutengeneza jambo lake ni hapa katika marhala ya ujana, na sampuli nzuri kabisa ya mtu kutengeneza ujana wake ni kuwa katika kumtii Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na bora ya utiifu ni kusimama katika jambo hili ambalo tumelitaja. Allahu Ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotangulia kusema kwamba yeye ndiye anawaongoza watu na kuwaweka katika njia sawa, kadhalika vile vile yeye ndiye anawapoteza watu kuwatoa katika usawa. Anamuongoza anayemtaka yeye, na hivyo hivyo anampoteza anayemtaka yeye Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo, yeye Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia sisi sababu za huo uongofu, kadhalika na sababu za upotovu. Kwa hiyo mtu atakiwa afanye sababu za uongofu, kuyafuata yale ambayo akiyapita hayo basi ni sababu ya kuongoka kwake, na hivyo hivyo kujiepusha na yale yote ambayo akiyafanya hayo ni sababu ya kupotea kwake. Sasa akatubainishia hayo yote, na ikawajibu ikatakikana kwa mwanadamu ili apate saada, basi hana budi kuyapita yale ambayo yameshabainishwa kwamba hayo ndiyo sababu ya uongofu wake, na kuyaacha yale ambayo ndiyo sababu ya upotovu wake. Sasa kuna yale ambayo mtu anaweza akajiepusha nayo, kama tulivyotangulia kuyasema katika matamanio ya nafsi. Mtu anaweza kaizuia nafsi yake asitamani vitu vya haramu na kuyaingia mambo ya haramu. Haya ni katika mambo ambayo mtu anaweza akaikunja nafsi yake na akashinda katika hilo biidhnillahi ta'ala. Na mengineyo ni yale ambayo ni wasfu wa mtu mwenyewe alivyo, marhala aliyonayo kama ya ujana ni sehemu ya mtu kupotoka kama hajautumia vizuri, lakini vile vile ni sehemu ya mtu kuyatengeneza maisha yake vizuri kabisa kama atautumia vizuri ujana. Imekuja athari kutoka kwa Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu annahu kana idha ra'a shaba. Abu Sa'id Al-Khudri alikuwa anapomuona kijana, qala marhaban biwasiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anamkaribisha, njoo kwenye wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, njoo uchukue wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amarana an nuhafidhakum alhaditha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tukuhifadhisheni nyinyi vijana hadithi. Wa nuwassi'a lakum fil majalis, na tukupeni nafasi katika majalis za kielimu, tukupeni nafasi kwa kuwa vijana ndio wana nguvu, kama anavyosema Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala katika risala yake Tawjihatul Muhimma lishababil Umma. Vijana wana nguvu, kwa wao kuna nguvu za kimwili. Fashababu fihi min alquwwati albadaniya, vijana kwa wao wana nguvu za kimwili, walfikiria, na nguvu za kifikra wanazo vijana ambazo hawana wengine. Na hivyo hivyo akawataja wazee wana vitu ambavyo vijana hawana. Sasa vijana wanakuwa na nguvu zile za kimwili na nguvu za kifikra, kwa maana ya kwamba wakiliamua jambo, kuliingia jambo na kuliendea, basi mujtamaa unatengemaa. Lakini hivyo hivyo wakitumia nafasi hii vibaya, basi vile vile mambo yanaharibika. Sasa ukitizama asilimia kubwa ya wale ambao wameharibika, basi maharibifu yao yalianza katika umri huu ambao tunauzungumza. Kwa sisi tutakuwa tutumie hizi nafasi vizuri, kwa kuwa ndio sehemu ya kutengeneza mustakabali wetu, na vile vile ndio sehemu ya mtu kuharibu kama akizembea hapo, akiwa haipo katika usawa, Na umri aliokuwa nao na mambo yanavyokwenda ya kilimwengu, basi ujana ndiyo sehemu. Maana imekuja katika hadithi dhaifu, ujana unashabiana na ujununi, uenda wazimu, lakini hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo ni mtu kuutumia vizuri ujana wake na kuyafuata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaelekeza kwamba hayo ndiyo sababu ya mtu kuongoka kwake, na lau kama si hivyo basi ni sababu ya maharibiko kwa mtu huyo. Kwa hiyo nasaha zangu ni kwamba tutumie hii nafasi vizuri, na majuto yake ya nafasi hii kama mtu hakuitumia vizuri, akazembea, akaendekeza matamanio, akaendekeza marafiki waovu, wakampoteza na kuiacha njia ya sawa, basi majuto yake hayana nafasi, yani hayana natija baada ya hapo. Anasema mshairi maarufu Abul Itahi rahimahullahu ta'ala, baqaitu ala shababi bidam'i aini, mimi nimeulilia ujana wangu kwa machozi ya jicho langu. Fama aghna albukau, hakikunufaisha mimi kikile kilio changu, wala nahibu, wala yale masononeko ya moyo. Ya laita shababa yaudu, laiti ujana ungelirudi. Fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibu, nikauhabarisha ujana namna uzee ulivyonifanya. Kwa ni sehemu ya mtu kutengeneza akhira yake, ni sehemu ya mtu kurekebisha mustakabali wake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أقم السلام.